Atatutoa. Nisome hilo andiko.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7.
Kutoka, na maana yake ya kutoka ni kutoka.
Kutoka.
Kitabu cha Kutoka maana yake ni kutoka.
Ni kutoka.
Nataka nileta habari ya kutoka.
Hallelujah.
Utoke kwenye shida, utoke kwenye laana, utoke kwenye mateso, utoke kwenye kuzalilika, utoke kwenye kufedheshwa, lakini upelekwe katika nchi ya ahadi, katika nafasi iliyo bora, nafasi nyingine, kwa jina la Yesu hai.
Hallelujah. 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 Yes. Yes. Yes.
Aminie na kubatizwa, hayo yatatokea kwake.
Amen.
Aminie na kutenda, hayo yatatokea kwake kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpe Yesu makofi, haleluya.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri.
Bwana akasema, anasemaje Bwana?
Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri.
Hivi mnajua neno hakika? Eh? Mnajua hakika? Yaani Mungu anaapa. Anaapa. Hakika.
Yes.
Angekuwa mwanadamu angesema haki ya Mungu nimeona. Kama angelikuwa hamjui Mungu angesema haki ya mama nimeona mateso. Ogopa Mungu afika ape. Amesikia nini?
Kilio chao.
Kilio chako,
Yes.
kilio chetu, kilio changu, machozi yako, machozi yangu, machozi yetu yamesikiwa na Bwana.
Yes. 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 Ndio.
Yamesikiwa na Bwana.
Ndio.
Ikiwa Mungu anaona machozi yangu, akiona machozi yako mwanangu, akiona machozi yako mpendwa, nani atakayesimama?
Ehe. Jesus name.
Angekuwa ameona babu yako sawa. Sasa Mungu mwenyewe ndo ameona, alafu amesikia.
Yes.
Utasikia sasa atakayoyafanya kwa maadui. Amen.
Yes.
Tuendelee.
Kwa sababu ya wasimamizi wa,
Kwa sababu ya wale masimamizi,
maana nayajua maumivu yao,
kwa maana nayajua maumivu yao.
nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 9.
Ndio.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia tena, nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao
Sasa nitakutuma. Sasa nitakutuma kwa Farao
ili upate kuwatoa watu wangu
ili upate kutoa hao watu wangu,
hao wana wa Israeli katika Misri, katika Misri.
hao wana wa Israeli katika Misri.
Yes.
Piga Yesu makofi, haleluya. Ni kazi ya mstari wa 7 pale. Kazi ya mstari wa 7 peke yake.
Mstari wa 7.
Kazi ya tu mstari wa 7 peke yake.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, na mimi nimesikia habari zao.
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao.
Mimi ndo ujumbe nimepewa kwenu. Amen. Nimepewa ujumbe wa kuwatangazia tu. Mungu amesikia. Mungu amesikia kilio chenu. Mungu ameona mateso yenu yanayotoka kwa Wamisri. Bwana asifiwe sana. Kila Misri ameshaonekana. Kila Misri aliyekutesa amejulikana. Kila Misri ambaye ametesa nyumba yako, ndoa yako, kazi yako, maisha yako, kwamba usiende tu katika mstari mnyofu, uwe unapindishwa pindishwa, unacheleweshwa cheleweshwa. Anasema Mungu amesikia. Amen. Amesikia. Katika fungu hili, huu mstari wa 7, Mungu anazungumza mambo kama manne ya msingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ambao nataka ni share na wewe kwa haraka haraka mambo manne ya msingi. Naam, pengine yako matano. Jambo la kwanza, anaapa, anasema ameona mateso ya watu wake. Anaona mateso ya taifa lake. Anaona mateso ya watu wake wanaoteswa nayo. Anaona kwa macho. Macho ya Mungu hayajafumbwa. Macho ya Mungu sio madogo. Macho ya Mungu hayana mipaka. Alikuwa juu mbinguni, Akatazama Misri akaona mateso. Mungu aliyeona mateso ya Misri ameona mateso ya mtu aliyoko Kigoma leo. Mungu aliyeona mateso ya Misri, ya Waisraeli wakiwa Misri, huyo huyo anaona mateso ya mtu aliyoko Kigoma, aliyoko Tanzania, aliyoko kwenye hii dunia kila mahali. Haleluya. Hasa wewe ni furaha iliyoje kama Mungu anaona mateso ulionayo. Mateso yanatofautiana. Wengine wana mateso ya kifamilia, mateso ya kimwili, mateso ya afya, mateso ya kimasomo, mateso ya kukosa fedha, mateso ya kudharauliwa, mateso ya mauti. Wametangazwa mauti kila mahali. Hayo mateso yote yameonekana kwa Mungu, naye anaahidi, anayaona, anayajua. Ikiwa anaona, anajua, anafahamu cha kufanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini yote anaokolewa nayo. Bwana asifiwe sana. Mapito yako yasikufanye ukamwacha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini waimbaji wameimba hapa? Wanasema msitishwe na misukosuko ya shetani, msitishwe na vitisho vya shetani, kwa maana ya kwamba kama ni kuabudu, endelea kuabudu. Kama ni kuja hapa, endelea kuja. Kama ni kuomba, endelea kuomba. Kumtafuta Mungu, endelea kumtafuta Mungu. Mungu ambaye unafikiria amenyamaza, anasema ameona, amenituma nije kwako. Haleluya. Nikutangazie ya kwamba anaona mateso ya mtu mmoja, na kama anayaona hayo mateso, hayo mateso lazima yaondoke kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Hayo mateso lazima yaondoke kwa jina la Yesu aliye juu.
Yes.
Jambo la pili Mungu analosema katika hiyo aya ya 7, anasema anasikia kilio cha wana cha wanaoteswa. Mungu anasikia, acha tu kuona, lakini pia anasikia. Kuna mengine wewe kwa macho yako huoni, lakini Mungu anaona. Amen. Kuna macho yako pengine yakawa yamefungwa, huwezi kuona kila kitu, lakini Mungu anaona kila kitu. Lakini pia anasikia kilio chako, kilio changu, kilio chetu. Haleluya. Huko juu mbinguni Mungu anasikia unavyonungunika, unavyolalamika, anasikia. Bwana asifiwe sana. Nataka uwe na uhakika ya kwamba uko sehemu katika mikono iliyo salama. Bwana asifiwe sana. Usifikiri ya kwamba muujiza wako umechelewa. Usifikiri ya kwamba Mungu wako amelala. Usifikiri ya kwamba Mungu wako hajibu. Usifikiri ya kwamba Mungu wako hayuko hai. Mungu wako yuko hai. Tena amesikia maneno uliyoyasema, amesikia. Kama ulivyosema, kama ulisema vibaya, mwambie Mungu nisamehe. Lakini kama ulisema vizuri, Mungu anakuja kujibu hoja ya moyo wako. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia Yesu makofi, haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Katika mstari wa 8, katika mstari wa 8 Biblia inasema kwenye hiyo fungu tuliyosoma la 7 mpaka 10, katika mstari wa 8 anasema Mungu anasema nimeshuka mwenyewe. Nisome mstari wa 8 mtumishi.
Mstari wa 8 Biblia inasema, nami nimeshuka ili niwaokoe.
Biblia inasema Nami nimeshuka ili niwaokoe. Sasa sikiliza, Mungu hakuyaona tu mateso ya Israeli wakiwa katika ule utumwa. Hakuishia kuyaona alafu akasema ah, ndio hivi, akaishia pale. Hakuishia hapo, lakini alisikia na kile Israeli wanasema. Lakini cha ajabu hasemi kama alisikia pia na maadui wanavyosema, lakini ikabaki ni siri yake. Si kwamba hakusikia maadui wanasema nini. Hawa wanapolia, alisikia kilio, lakini alisikia mipango ya upande wa pili, na ndio maana anatangaza katika mstari wa 8, nami nimeshuka ili nipate kuwaokoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ameshuka apate kuokoa. Mungu ameshuka apate kukuondoa. Mungu ameshuka apate kukuhamisha.
Mungu ameshuka apate kukubariki.
Amen.
Mungu ameshuka apate kukuinua.
I receive.
Mungu ameshuka apate kukuponya.
Amen.
Mungu ameshuka apate kukuweka kwenye position iliyo nzuri.
Amen.
Mungu ni mwaminifu, akishuka hawezi kushuka bure.
Amen.
Kwanza anashuka kwa sababu kuna sababu. Haleluya.
Yes.
Ingelikuwa hivyo kwako Jumapili ya leo singeruhusiwa. Wewe ungelikuwa haupo, lakini Jumapili ingekuwepo. Waliokuwepo wangeabudu, ila wewe usingeabudu. Lakini kwa sababu umeabudu, Mungu ameshuka apate kukuokoa.
Amen.